Kesi ya mauaji ya aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo Bi Christina Kibiki imeendelea kusogezwa mbele kwa mara ya tano sasa kwa kile kinachoelezwa upelelezi bado haujakamilika. Kesi hii ya jinai namba F34404 ya mwaka 2024 inayohusu watuhumiwa watano akiwemo katibu wa mbunge wa jimbo la Kilolo Kefa Walles, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kupitia CCM wilaya ya Kilolo Hedikosi Kimwaga, diwani wa kata ya Nyanzwa Boniface Ugwale maarufu kama Katili, mwenyekiti wa CCM kata ya Mlandege Wille Chikweo pamoja na Sila Kimwaga. Kesi hii ya jinai imekuja kutajwa tena mbele ya hakimu mkazi mkuu wilaya ya Iringa Rehema Maigilo, ikisimamiwa na mawakili wa upande wa jamhuri Radhia Njovu na Cecilia Mrisho. Aidha, kesi hii imesogezwa mbele tena kwa siku 14 hadi Machi 3 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa au kusikilizwa kama upelelezi utakuwa umekamilika. Hata hivyo, kesi hii imekuwa na mguso na kuibua hisia za watu wengi kutokana na aina ya mauaji ya katibu huyo yaliyotokea Novemba 12 mwaka jana akiwa nyumbani kwake eneo la Banawanu, kata ya Mseke, kwa kuchomwa na vitu vya ncha kali tumboni kisha kupigwa risasi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.